Naitwa Mathias Wandiba Master, ni kocha msaidizi wa Mbeya City. Kikubwa ni kwamba baada ya kurudi kutoka Dar es Salaam tumekuja mkoani kwetu Mbeya, tumepata na siku ya leo ni siku ya tatu katika kufanya training yetu. Kwa hiyo training ni nzuri na vijana wako kwenye hali nzuri kuhakikisha kwamba tunajiandaa vema kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye mechi yetu dhidi ya Azam. Unaona vijana wako vizuri na wanatupa matumaini sisi kama benchi la ufundi kuhakikisha kwamba watafanya kitu kizuri kuhakikisha kwamba tunashinda mechi yetu ya kesho kutwa. Vitu tulivyofanyia kazi ni yale mapungufu tuliyaona mchezo uliopita dhidi ya Yanga, mechi ambayo kimsingi tulistahili kushinda, lakini mstari wetu wa mbele kidogo ulituangusha kwa sababu tuliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini mwisho wa siku tu tukazikosa. Kwa hiyo tumejaribu kuendelea kutengeneza mazingira katika kila idara ili kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa vizuri. Kwa hiyo sisi tuko katika kutengeneza timu yetu katika kila idara ili kuwa vizuri. Kwa hiyo mapungufu yote yaliyojitokeza kwenye kila nafasi basi ndo tunafanyia masahisho ili kuhakikisha kwamba mpaka siku ya Jumapili vijana watakuwa wako tayari kwa ajili ya mechi hiyo na kuhakikisha kwamba wanatupa matokeo. Mimi nafikiri kinachokuja, kwa sababu ukiangalia timu, ukiangalia wachezaji wengi ni wapya, ukiangalia idadi kubwa ya wachezaji waliopo wengi ni wapya na wa zamani. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna kitu tunakitafuta na kile tunachokitafuta unaona kinakuja. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kusema tutatumia waliomaliza mechi na Yanga au waliocheza mechi na KMC au ambao hawakucheza kabisa. Lakini tunaangalia mpaka kufikia kesho tutaona hali ya wachezaji ikoje na tutajua ni mtu gani tunamtumia. Lakini sisi kama benchi la ufundi tunaandaa wachezaji wote kuhakikisha kwamba wanacheza katika mechi yetu ya Jumapili. Kwa hiyo kitakachokuja ni nani atakayepata nafasi ya kuingia kwenye 18, basi mwisho wa siku tunaamini yote atakayekuwepo ndani ya watu 18 naamini atatuwakilisha vizuri na kutupa kile ambacho tulikuwa tunatarajia. Kama moto ni kubwa, kwa sababu unapoanza ligi, unapoanza kwanza mechi mbili away ni kitu ambacho kimsingi ni kitu kigumu, lakini lazima tukubaliane nacho kwamba ndio mashindano. Na tuhofii kwamba kukutana na Yanga wala kukutana na Azam, kwa sababu zote ni timu ambazo tunacheza ligi moja. Kwa hiyo sisi kwetu sisi ni changamoto, lakini mwisho wa siku tunakabiliana nazo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo dhidi ya mechi ya Azam. Tumecheza mechi katika mechi zetu tatu tunazocheza, tunacheza na ligi mechi tunacheza mechi mbili, kwa maana kwamba Azam na Yanga. Yanga tulishamalizana nao, hatuwezi kuhesabu. Lakini sisi akili yetu na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunaandaa timu kwa ajili ya kupambana na Azam na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na hatimaye kujiweka vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kimsingi nafikiri ni vijana tu, makini ndio tulikuwa tunahangaika nao. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiangalia sio kwamba tumeshindwa kufunga goli, lakini ukiangalia tumetengeneza mechi zote, tumetengeneza nafasi, lakini nafasi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo kilichotuangusha ni mstari wetu wa mbele ambao kimsingi wa kutumia nafasi, lakini tunaendelea kuyafanyia mapungufu yale. Mwisho wa siku naamini mechi ya Azam tutapata magoli na tutashinda mechi ya Azam kwa kupata magoli, kwa sababu ili tushinde lazima tupate magoli. Kwa hiyo na sisi tuna imani kabisa vijana baada ya kuwafanyia marekebisho, basi naamini kwamba tutapata magoli mechi ya Azam na kuhakikisha kwamba tunabaki na pointi tatu katika uwanja wetu wa nyumbani. Injury kuna mchezaji nafikiri kama wawili mmoja, lakini wote wanaendelea vizuri. Nafikiri taarifa ya daktari atatupa mrejesho kwa, lakini ukiangalia takriban kikosi kizima kiko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini kwamba tutakuwa na kikosi kamili kuelekea mechi yetu ya Azam. Kwa hiyo kwa maana kwamba sisi kila mchezaji ambao kasajiliwa kwenye timu hii ana nafasi ya kuitumikia Mbeya City na ana nafasi sisi kama benchi la ufundi kumpa nafasi. Sasa ni yeye mwenyewe mchezaji atatimiza kile ambacho kasajiliwa Mbeya City au kile ambacho tumemwandaa kukifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unabaki mtihani mwenyewe kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji kasajiliwa ili acheze. Kwa hiyo sisi kwa wote waliopo naamini yeyote yule kwenye nafasi atakayompa basi ataifanyia kazi. Mashabiki wa Mbeya City tuambie tu waje kwa wingi kusupport timu yao, kwa sababu mpira unahitaji support na support mshabiki ni mtu wa 12. Naamini tunacheza uwanja wetu wa nyumbani, kwa hata ile support yao na morali yao basi nafikiri itawainua vijana na hatimaye kupambana kwa ajili ya timu yao na kwa ajili ya mkoa wao.